Aden Duale amebanduliwa kama kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa baada ya kikao cha wabunge wa chama cha Jubilee kilichofanyika leo na kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya sasa anachukua nafasi hiyo ya kuongoza shughuli za serikali bungeni kwenye uamuzi uliokatiza uongozi wa Duale aliokalia kwa miaka 7.
Alipowasili katika jumba la KICC, huenda wazo kuwa shoka lingemwangukia yeye mara hii lilikuwa ati ati kwake. Mkutano wa takriban dakika 30 ulimpokonya mamlaka aliyoshikilia kwa miaka 7, wadhifa ambao ulimpa hadhi ya kiongozi wa Jubilee aliyeaminika zaidi bungeni. Nia ya kumbandua Duale ilisukumwa na wabunge waliosaini hoja ya kutokuwa na imani naye baada ya mkutano uliokuwa Ikulu kufeli kumbandua wiki 2 zilizopita.
You're using the word survive. I mean, I didn't have an accident.
Inaarifiwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta alimsifu Duale kwa juhudi zake tangu chama cha Jubilee kishike hatamu na utetezi wake kuhusu msimamo wa chama bungeni. Hata hivyo, shauku kuhusu uaminifu wake kwa rais inakisiwa kusababisha masaibu yake, usuhuba wake na naibu wa rais, hususan msimamo wake kuhusu mchakato wa BBI wakati wa uzinduzi wa ripoti ukimtia doa.
You should not allow a section of the leadership and bureaucrats to sabotage and divide this country. They are in the civil service, they are in the political class, they are around you, they might be your friends. You must make it very, very clear that you are going to see this process with the rest of Kenyans and not the political class.
Juhudi za kumwokoa kutoka viongozi wa kaskazini mashariki hazikufua dafu licha ya kuonekana kuwa na uzito.
We want to assure Your Excellency that we have always been loyal to you. We have a saying in Somali that if you lose your road during the dark, you retrace it during the daylight.
Katika ujumbe rasmi kwenye mtandao wa Twitter, Duale aliorodhesha utendakazi wake akisisitiza kuwa chini ya uongozi wake miswada muhimu kuhusu katiba ilipita. Aidha, akimpa mkono wa heri mrithi wake ambaye ni mbunge wa Kipipiri Amos Muhinga Kimunya. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.